Naam, tunaendelea na taarifa zetu ambapo Mahakama Kuu mjini Mombasa sasa imeamrisha aliyekuwa mbunge wa Mandera South Adan Haji Sheikh kujitokeza mahakamani tarehe 13 mwezi huu ili kujibu mashtaka ya ufisadi.
Naam, kulingana na malalamishi yaliyowasilishwa na tume ya kupambana na ufisadi nchini, Haji anakabiliwa na mashtaka ya kupokea shilingi milioni 51 kwa kufanya biashara na serikali ya kaunti ya Kwale kinyume na sheria alipokuwa anahudumu kama waziri wa utalii katika kaunti hiyo.
Na Mlora Otieno na taarifa kamili.
Kufuatia uchunguzi uliofanywa na tume ya kupambana na ufisadi EACC, ilibainika kuwa aliyekuwa mbunge wa Mandera Kusini Adan Haji Ali Sheikh anashutumiwa kwa kupokea shilingi milioni 51,456,000 kati ya mwaka 2013 na mwaka 2017 alipokuwa waziri wa utalii katika serikali ya kaunti ya Kwale. Inadaiwa kuwa Haji alikiuka sheria za utoaji zabuni kwa kutumia hoteli ya Lofta Resort iliyoko eneo la Diani kutoa huduma kwa serikali ya kaunti ya Kwale. Uchunguzi ulibaini kuwa Haji, mkewe pamoja na mwanawe wamesajiliwa kama wakurugenzi katika hoteli hiyo ambayo ilitoa huduma mbalimbali zenye thamani ya shilingi milioni 51.4. Utoaji wa huduma hizo ukikiuka kipengee cha 42 za sheria dhidi ya ufisadi ya mwaka 2003. Katika amri iliyotolewa tarehe 30 mwezi Januari na mahakama ya juu ya Mombasa, Haji ambaye amesemekana kuwa mafichoni anatarajiwa kujiwasilisha kotini tarehe 13 mwezi Februari mwaka huu ili kujibu mashtaka hayo ya ufisadi. Laura Otieno, Runinga ya Citizen.